Bwana Nibra, huyu hapa anaitwa Batuli. Ni mke wangu wa ndoa kabisa alikuwa. Lakini nimefikia uamuzi huu baada ya yeye kwenda tofauti na mimi ninavyotaka. Baada ya mimi kujiingiza kwenye haya masuala, nilikaa naye kama mke wangu nikazungumza naye kwamba achukulie ni kitu cha kawaida kwa sababu hizi ni mila kama mila nyingine, na kumsihi hatakiwi kunyanyua mdomo wake kumwambia mtu chochote kuhusiana na mabadiliko yangu. Lakini badala yake hakunisikia, akawa anapiga mdomo mwingi sana. Matokeo yake nimefanya uamuzi huu wa kumweka hapa. Sasa nimekuita wewe, lengo na makusudi umuone. Halafu baada ya hapo tutaweza kuzungumza.
Kwa hiyo ni mkeo kilopolopo ndo kimemponza domo tarumbeta. Safi sana, safi sana, hii ndo dawa yao.
Sasa ukiachana na huyu, kuna mtu mwingine ambaye nataka nimdondoshe. Huyu jamaa anaitwa Kibonge Mayele, nafikiri utakuwa unamjua. Naye amejiingiza kwenye hili kundi la roporopo. Amekuwa anatangaza tangaza sana mambo yangu.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi natoka, ila nikupa kazi ya kutafakari na kujiuliza kwa nini nimekusamehe kirahisi. Je, umepata majibu?
Najua umenisamehe kirahisi kwa sababu mimi ni mke wako na pia ni mama watoto wako. Ndio maana haikuwa ngumu kunisamehe.
Sasa nisikilize, mimi sipendi kuzungurukwa, alafu mimi mwenyewe mjanja kama wajanja wengine. Hiki kitambaa unakiona kina rangi gani?
Nyekundu mume wangu.
Nyekundu, eh? Umeona? Sishindwi kukuua kichawi, ila ninaweza kukuchinja shingo yako kama kuku. Sasa nisikilize, isio umeniletea ujanja ujanja ukafanya biashara za kuuza maiti kama ninavyouza mimi. Nikija kugundua hilo au nikija nikamuuliza mwanangu akanipa majibu tofauti na wewe ulionipa, mke wangu, amini usiamini, shingo yako ndo halali yangu. Sasa ngoja mwanangu aje, nikijua kuna maelezo tofauti na wewe mke wangu, hiyo ni lawama na nitaipokea kwa mikono yote na akili zote. Silishakwambiaga mimi nina roho mbaya, mimi katili mke wangu, unachelewa kunisoma, si ndio? Na ukiendelea na tabia za kunizunguruka, mimi lazima nikufanyie.
Sasa kukuita kwangu hapa ilikuwa cha kwanza umuone huyu, lakini cha pili unipe walau kampani. Kama sio kampani basi hata unipe tagi nguvu fulani ambayo itaweza kunifanikishia swala la kumdondosha yule bwana. Na tukiweza kulifanikisha hilo swala, mimi misukule nauza, lakini huyu naweza nikakupa kama zawadi.
Bwana we, mimi nikuahidi tu nitakupatia kitu kikubwa. Nitakupatia kitu kikubwa chenye nguvu ambacho kitakusaidia kumwangusha yeyote unayemtaka. Yeyote unayemtaka kwa wakati wowote ule. Iwe mchana, usiku, wakati wowote unamwangusha.
Basi sawa, na tufanye hivyo. Halafu huyu utaweza kuondoka naye.
Limeisha hilo.
Lakini mume wangu, hivyo unasubutu kweli kuniambia hivyo?
Hakuna lakini, heshimu heshima.
Hivyo mimi naweza nikafanya biashara ya maiti kweli? Na unajua kabisa jinsi ninavyoogopa hiyo zo maiti zenyewe. Hiyo biashara naianzia wapi na ninamuuzia nani ninayemjua?
Ikiwa kukaa nayo tu mimi naogopa. Leo mume wangu nitoe maiti nikauze? Ah, mume wangu. Hebu nionee huruma muda mwingine. Mengine nipunguzie mume wangu. Nifanye biashara kweli mimi nikugeuze, nikuzunguke wewe kweli? Naanzaje kukuzunguka mume wangu?
Heshimu heshima.
Sawa, lakini haki ya Mungu mimi nakwambia kama mimi hiyo biashara nimefanya mume wangu, nifanye vyovyote unavyojisikia, nitoe shingo, nifanye vyovyote unavyotaka mume wangu, mimi nipo tayari. Jamani, huyu mwanaume mbona yupo hivi? Roho mbaya nje mpaka ndani kwake. Yaani hata mimi niuze maiti? Maiti naanzaje kuuza mimi?
Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tunaheshimiana, unajua Shedafa ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Alafu Shedafa wewe ni kijana wako. Kwa hiyo tumeendeleza huu udugu mpaka sasa hivi tunaheshimiana sana bwana Misigaro. Nataka nioe kwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka kuoa.
Kweli?
Kwa hiyo nikaona ndugu yangu si vyema au si vibaya nikikushirikisha katika swala zima la ndoa. Kwa sababu unajua wewe ndo mtu ambaye una busara hapa kijijini, una mazingira mazuri, umenyooka, ni mkweli na watu. Unajua kule mjini bwana, vijana wa sasa hivi watoto wa kiume wanachungwa kuliko watoto wa kike. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii hadha nikaona niepukane nayo. Siwezi mimi kuchungwa kama mtoto wa kike. Kwa hiyo hili swala nikaona mimi kama ndugu yako nizungumze na wewe vizuri, kwa sababu Misigaro mimi tunaheshimiana sana mimi na wewe, kuanzia mwanao mpaka wewe. Kwa hiyo siku mbili tatu hizi nataka nioe. Nataka nioe, nataka wewe ndio uwe mshenga wangu. Ila imekuwa hii hali sijui ni kwa sababu gani. Unaelewa ndugu yangu? Nifikiri tu tushauriane katika hili. Wewe unasemaje hapo? Mimi nakutegemea bwana.
Unioni au? Kwa hiyo mimi kisiki.
Hapana.
Kwa salamu kwako tatizo eh?
Hapana. Salamu kwangu si tatizo. Ila nakumbuka mara mwisho uliniambia nini? Wewe na mdogo wako mliniambia nisiwafuatilie wala nisije kwenu.
Ni kweli niliongea, ila zilikuwa fikra mbaya juu ya wazazi wako, tukiamini kuwa ni wachawi. Ila nimekaa mwenyewe nimefikiria, zilikuwa fikra mbaya juu ya wazazi wako, nikiamini ni wachawi. Ila nimekaa kama kijana na nimeona kuwa haipaswi tukawa hivyo. Mimi na wewe inabidi tuungane ili mradi tuendeleze maisha mengine.
Sawa, mimi nimekusamea rafiki yangu.
Kama
Marahaba. Au jambo?
nzuri.
Ina maana baba yako ameshahamia huku?
Ndio.
Basi ni vizuri. Simba wa Pashambe. Sasa mwanangu, kuna jambo unahitaji kunisaidia, na naamini wewe unaweza kulifanya vizuri tu, tena kiutiifu, kama utazingatia haya ninakwambia. La kwanza, chukua hii pesa. Jambo langu ambalo unahitaji kunisaidia, wewe ni kijana mdogo sana na unatamani kuwa na maisha mazuri, na umri wako ni muda mwafaka sasa,
Kibonge Mayele, mimi nafikiri hiyo ndio sehemu sahihi ambayo inakufaa. Sehemu ambayo najua nyie wawili si ndio mnajua siri yangu, basi hadisianeni. Yaani nisichokitaka mimi ni siri yangu kuendelea kujulikana kwa watu wengi, na kila ambaye anasambaza huu umbea huko nje lazima nitamleta hapa na atakuwa miongoni mwenu. Wewe kilichokuponza ni mdomo, hata wewe kilichokuponza ni mdomo. Kama wewe nimekuona kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, na wewe umekuwa mtu wa kusambaza umbea huko mtaani. Sasa kila anayeropoka ropoka, basi makazi yake yatakuwa ni hapa chooni. Sasa nyie mkae hapa mtulie, nisikie sasa mtu amekuja kujisaidia hapa, aniambie kafinywa, aniambie sijui kapigwa konzi, mtanijua mimi ni nani. Tunaliona vizuri? Mnatakiwa mkae mtulie, kama kuhadisiana hadisianeni nyie. Lakini nimewaleta hapa kwa sababu huko nje sitaki mambo yawe mengi. Acheni ndugu zenu wazike migomba kwa sababu ndio mlichokuwa mnakitaka. Wajinga nyie. Takaa hapa mtanukiwa hapa mpaka basi. Nataka ujinga mimi.
na natumai ukifanya kazi vizuri nakwambia, yatabadilisha maisha yako na kile kitu ambacho unachokifikiria kitakaa sawa. Unaiona hii dawa? Wala usiogope. Hii dawa naomba ukaeke kwenye kikombe cha maji ambayo anachokunywa baba yako Pashambe. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuzingatia, Pashambe asijue wala mama yako asijue, maana akijua maisha yako yataharibika. Kwa kuwa mimi nakuamini, usijali, usiwe na hofu, maisha yako yatakubadilisha ukifanya hiyo kazi vizuri. Nadhani unanielewa mwanangu, ila zingatia niliyokuambia, asifahamu mtu yoyote. Hii ni siri yako na siri yangu, na utafaidika kwenye hili. Unaweza kwenda.
Ndugu yangu Nibra, mimi kwanza nikushukuru ndugu yangu kwa hiki ambacho umenifanyia. Kwa sababu katika watu ambao nilikuwa nahofia kuwadondosha ni huyu Mayele. Sasa kitendo cha kuweza kumweka katika himaya yangu, basi mimi niseme moyo wangu umesuhuzika sana. Na hakuna mtu ambaye nimemchinja kirahisi kama yeye. Na kutoka hapo nikakubali kwamba kweli nguvu zako zinafanya kazi barabara. Sasa kilichobaki hapa ni mimi kutimiza ahadi yangu ya kukupa ule msukule wa kike. Sasa ni wewe uchague moja kati ya mawili. Aidha kuondoka nao sasa hivi au kuja baadaye uchukue. Ni wewe tu ndugu yangu.
Mwanangu, kwanza niwape pole, namaanisha poleni kwa matatizo.
Matatizo? Mama, kwani kuna matatizo gani?
Shau mwanangu, matatizo.
Sijakuuliza wewe, namuuliza mwanangu. Alafu unapopenda kunengeneka nengeneka na jina sio la kwako hilo, wewe nitakuja kukutoa shingo hiyo. Mimi namsikiliza mwanangu, ndo ana ukweli yote. Sikilize Shau, hebu nieleze ukweli. Hizi maiti ambazo zimepotea, zimepotea kwa mazingira gani? Maana mimi sielewi. Isije mamako kaleta ujanja wa kuuza zile maiti akafanya biashara kama ninavyofanya mimi. Na ndio maana nakuuliza wewe, niweke wazi mwanangu.
Ndio. Ukweli upo.
Ila baba, nilikuwa nakuomba mara moja twende tukazungumze pembeni.
Ukupaswa kunitilia shaka ndugu yangu, lakini nafurahi umefanikiwa kwa sababu nguvu zangu nilizonazo naziamini 100%. Cha kufanya mimi nasema kwamba mzigo wangu nitakuja kuchukua baadaye. Sina shaka kabisa na wewe. Huwezi kunifanyia janja janja hata kidogo. Huwezi. Kwa hiyo jioni nitakuja kuchukua.
Hapana ndugu yangu, mimi janja janja siwezi kukufanyia. Hata kama nilikuwa na hayo mawazo ya kukufanyia hiyo janja janja, kwa hiki ambacho umenionyesha, hapana bwana. Nitakuwa nahitaji vitu vingi sana kutoka kwako. Kwa hiyo siwezi kukufanyia janja janja. Wewe muda ukifika njoo uchukue mali uondoke nayo.
Sadakta, nitakuja.
Basi sawa, haina taabu.
Ah, mwanangu, mimi si mama yako.
Wewe nishakwambia usipende kuingilia kitu ambacho wewe mke wangu umeona ishingo. Nitakuja kukuchinja mbele ya mwanangu, afu akaona dhambi zangu na ubaya wangu, akalisi lo mbaya kunipita mimi sitaki. Nitakuja kukuchinja mimi wewe. Sipendi. Sipendi. Jielewe. Twende.
Kaongea na baba. Ah, mume wangu kaongea na mtoto. Sasa kumwambia nini? Nimeuza kweli? Sasa mimi biashara mimi najua zinavyouzwa.
Mwanangu, mpaka umeniita pembeni, naamini kabisa una uwezo kuniambia ukweli kwa upotevu wa maiti. Na wewe ni mwanangu ambaye nakuthamini na nakupenda mwenyewe unajua, ila tu unaponikorofisha ndo lazima nibadilike. Nipe huo ukweli ambao umeniitia pembeni.
Baba, alichokwambia mama ni ukweli mtupu, kwa sababu hizo maiti ndani zinavyopotea sisi hatukuwepo. Kwao sio jambo la kutulaumu. Ila baba, mimi nilichokuja kukwambia hapa, kuna mtu leo mimi nimekutana naye,
Nani?
babake mdogo Shedafa, na pia nilivyokutana naye kuna dawa kanikabidhi, kasema nije hapa nikunyunyuzie kwenye maji, ila wewe usijue na wala mama asijue.
Babake mdogo Shedafa
Ndiyo,
ndo amekupa hiyo dawa.
ndiyo,
Kwa kifupi uje kunizuru.
ndiyo.
Ila naamini mwanangu uko pamoja na mimi na nitaendelea kukuamini. Naomba hiyo dawa. Asante kwa msaada wako mwanangu. Na hii dawa mimi nitabaki nayo. Kama akakusudia baya nitamrudia mwenyewe. Umenielewa?
Saba.
Tunaweza kwenda kupumzika.
Hebu nisikilize Shawa.
Usilie rafiki yangu, hili nalo litapita tu.
Tena nisikilize kwa makini. Wewe ni mtoto wa kiume, haipaswi kulia.
Unavyolia hivyo unatuliza wengi.
Na kitu ambacho ukijui mwanangu, mamako hajafa kwa mipango ya Mungu. Huu msiba mamako umesababishwa na mtu. Ina maana naamaanisha ni Shedafa. Ina maana mamako kachukuliwa kama msukule. Ila tusiwape faida wanakijiji ambao wanaamini kuna msiba. Wewe wacha baki msibani. Hapa unazikwa mgomba tu mwanangu. Ila mamako yupo. Na mimi ndo nitajua jinsi gani ya kumsaidia mamako baada ya kumaliza huu msiba. Kwa hiyo tulia mwanangu, mtoto wa kiume hatakiwi kulia. Wewe jikaze. Kwa usilie mwanangu. Niamini mimi hapa baba yako. Kila jambo litaenda sawa. Umenielewa? Mama yupo, jikaze. Yaani sitaki ulie, yaani ukilia unanichanganya. Afu sitaki ulie. Sisi tumefiwa na wazee wetu na tumeshindwa kulia, itakuwa mama yako tu. Sawa. Sawa, twende. Nyamaza.
Bwana Pashambe, pole sana kwa msiba. Nimezipata hizi taarifa nikiwa nasafiri naelekea Dar es Salaam, lakini nikaona hata mimi kule ni nyumbani na nitarudi. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani, mbona bora nije nikupe pole. Lakini matatizo kwa binadamu jambo la kawaida sana. Mwisho matatizo umelalia ubavu wa kushoto. Na Mungu anasema kullu nafsi zaikatul mauti fa inna wujuhu yaumul qiyama, kila nafsi itaonja mauti na tutasimama katika uwanja wake wa kuhukumiwa. Kwa hiyo nitangulize pole ndugu yangu.
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Umeweka kituo eh? Sawa. Alofariki mkeo, mke wangu.
Ni mkeo alifariki.
Anayepewa pole ni mtu ambaye anaishi na maumivu. Wewe una uhakika gani kama mimi nina maumivu juu ya kifo cha mke wangu? Nongwa, kufa kufaana. Alafu sasa ile tatizo la mkeo bado hujalimaliza, japo nilikujibu nimemsamehe, ila sikumsamehe kutoka moyoni. Sasa hivi nalitafuta lingine.
Pashambe, mimi nakufahamu. Na ndio maana nikasema hata ngoja nimfuate mimi nikaongee naye. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kiubinadamu tu, naomba umsamehe mke wangu. Aliyokuwa analifanya hakulijua mke wangu. Kwa hiyo naomba umsamehe Pashambe.
Nimekujibu nimemsamehe. Shida nini tena? Au kuna lingine?
Asante.
Asante na wewe. Nongwa, usipende kuingilia familia ambazo hazikuhusu. Tusigombane, usinione mbaya. Na unapoona mimi naongea taratibu, ujue ndo nina chuki kibao imenijaa mwilini.
Sumu yangu haina tiba hospitali, sumu yangu haina tiba kwa mganga. Nyanyuka uondoke. Ili naye familia yako asikupe pole au asitoe pole kwenu, naomba unyanyuke uende.
Shambe, si tushamaliza.
Nisikize Shedafa. Yaani ukitaka hiyo michezo ya ngumi, yani nitakuminya. Nitakuminya kweli. Yaani mavi, mikojo inaweza ikamwagika hapo hapo. Yaani masuala ya ngumi mimi niache. Nimekuja na jambo hili moja, Shedafa. Hivi wewe uchawi unakusaidia nini?
Sasa hilo swali jiulize wewe kwanza. Wewe uchawi unakusaidia nini?
Umeniuliza swali zuri. Kwa mimi binafsi mpaka sasa hivi nagundua uchawi haunisaidii kitu kingine chochote zaidi ya kupoteza tu familia zangu. Na hili jambo tulimalize vizuri. Tusiteketeze familia zetu kwa upumbavu usiokuwa na faida. Mimi nimekuja ili mradi ili jambo tuliongee liishe, Shedafa. Mimi mpaka sasa hivi nishapoteza mke wangu. Roho inaniuma sana. Na mpaka sasa hivi ushapoteza babako mdogo. Nadhani na wewe roho inakuuma. Sasa kwani tusikae pamoja kama vijana, tuangalie maendeleo tu, tujue kijiji chetu kinapataje maendeleo kuliko tabia ambazo tunazifanya zinanirudisha nyuma mimi, zinakurudisha nyuma na wewe. Licha na sisi tu, kuna watu wengine kama wanakijiji hawafaidiki na chochote zaidi sisi kuharibia malengo yao. Mimi nimekuja kwa ajili ya hivyo Shedafa. Naomba tusameane.
Sikiliza Pashambe, usinitulize. Hiki kipindi ambacho umenunulia baba yangu mdogo, usinitulize. Unanielewa vizuri? Usije na maneno yako hapa ya kujifanya wewe mwema sana ili nitulie, ili nipunguze makali, ili wewe uweze kunishika vizuri. Bwana mimi usinitulize bwana.
Aka, hapana babangu. Yaani nimeongea kabisa kwa amani. Vita iishe Shedafa, uchawi hauna faida katika maisha. Kweli nakwambia. Mwenyezi Mungu mmoja.
Nisikilize nikwambie kitu Pashambe. Kweli uchawi hausaidii kitu chochote zaidi ya kupoteza ndugu na jamaa zetu ambao wanatuzunguka. Lakini wewe haya mambo wewe ndio ulioyaanza, sio mimi. Wewe usingekuwa huko, mimi nisingekuwa huko. Sasa kama unasema tuyaache haya mambo, kama unasema tuyamalize, tulimalize, kwa sababu hata mimi sioni faida yake zaidi ya kuua ndugu zetu. Lakini nakwambia ukweli, kama utasubutu kunifanyia ujanja ujanja, utanirudisha nilikotoka.
Kama kweli umenisamehe, naomba mkono. Si umenisamehe kwa dhati? Naomba mkono.